Sehemu ya barabara na kuna bomba la mafuta limepita. Kwa hiyo chini kuna chemchemu ya bahari. Sijui unanielewa?
Chemchemi ya bahari.
Chemchemu ya
Kisota hajapita bomba la mafuta.
moja.
Kisota tumejenga kule wote matajiri.
Ujue
Sema ungeniambia hivi, Kisota ndio mji ambao umejengeka, na mimi ndio kwenda pale nimefanya mji ukue, ila watu wengi wamelalamika nimejenga gorofa, wana vyoo vya nje vile, nyumba zao za chini vyoo vya nje hawajaviezeka. Hivyo ndio serikali imeniomba niwaezekee wale, nikaambia sina hela hiyo, ndio nimeitwa na serikali ya mtaa.
hebu ngoja unisikilize mwanahabari.
Oh.
Unanisikia kwa makini?
Mm.
Yaani huyu kwanza yeye aliambiwaga tu bwana kuna sehemu umepewa ukae. Sijui unanielewa? Na maana kama mwenyewe kwa ridhaa yake angekuja kupaona pale anapojengewa na mtu Fudenki asingekubali.
Mm.
Kwa hiyo uamini gorofa langu.
Mimi nitaondoka kwenye kikao.
Alafu mbona kila mtu anasema hivyo kwa hivi kwa nini? Huyu mtu wa tisa sasa hivi mtu wangu wa karibu ananiambia gorofa tunamjua mwenye gorofa. Jamani.
Okay, Mwijaku tuthibitishie hili basi kwamba wathibitishe.
Upwekesha maneno haya tisa unaosema mtu tisa.
Watu tisa kila mtu anasema gorofa, sasa wewe kuna mmoja kaja gorofa eti la GSM, mwingine gorofa la Salah.
Na mimi wa tisa.
Jamani, kwa sababu nafanya kazi kwa kansela Salah ndio gorofa lake.
Ngoja nikwambie mdogo wangu, ujue kwenye unaambiwa siku zote riziki mwanzo wa chuki. Riziki mwanzo wa chuki.
Mwanzo wa chuki.
Ninapokujua wewe Mluguru ulivyopambana, gorofa ni baba.
Ndio kuna kulia. Ndio kuna kulia. Unajua wewe una akili, sema unatoka ufahamu.
Sema wewe una maadui kwa mdomo wako.
Sasa ukishafanikiwa nisikilize.
Na kwa nini ujenge uanze kuwapigia kelele watu Kigamboni, tukane makelele, ndio watu wanakuchukia.
Sasa wananchi kwa sababu watu wengi wamekaa. Haya mfano.
Ngoja unarusha mate, sogea hivi.
Haya nikupe mfano, nikupe mfano.
Unarusha.
Wewe unakaa Kinondoni. TID, wewe unajisikiaje mtu kama TID anakaa kwao?
Unanirushia mate, sogea hivi. Ah, bwana usinigombanishe na wadogo zangu.
Wewe kama Kinondoni. Hapana, wewe unakaa ni mbaya. Anajenga, tusikia, yupo nyumbani kwao, anajenga uani. Wewe unashinda kumwambia toka basi hata apange.
Bwana ujue wewe unataka kunigombanisha na wadogo zangu.
Hapana, usipomwambia kweli mdogo wako TID, nani atamwambia?
Kwani mimi nimejenga moja yako, mimi si niko nyumbani na mimi.
Hapana, wewe umetoka, wewe umepanga, ufiki taarifa zako sina. Mwambie TID basi atoke pale.
Mdogo wangu umemsikia huyu, mimi si mimi. Huyu bichwa box.
TID toka pale ndugu yangu, panga.
Kwani sasa hivi sinasikia kwa Dodoma?
Naam.
Dodoma sasa, Dodoma sikikazi kule kwa ajili ya bendi. Akirudi hapa anakaa. Utasikia nimepaboresha huku nyuma, nyumba ya mama ya wazazi. Hamna moja kule nimepaboresha safe container ya kwangu.
Ela, mimi sipo jamani.
Alafu unamsifia eti safe container yako kali.
Huyu.
Jenga kwenye eneo lako.
Mimi nimechoka maneno, umri umeenda huyu.
No, no, nimemshauri, nimekushauri tu my brother, lakini Kinondoni pazuri, unaishi pazuri, ila mimi tu nimeamua nikushauri.
Mm.
Ni mapenzi yangu kwako.
Kabisa.
Nyumba ipo barabarani.
Mwijaku, Mwijaku, Baba Levo naye.
Bwana.